Kisofa.
Azizi Umeme, karibu sana kwenye Kisofa mzee wangu.
Thank you brother, asante sana brother kunikaribisha.
Mimi ni furaha yangu wewe kuwepo hapa leo.
Shukrani sana kaka.
Wanakujaga sana wasanii, leo umekaa wewe.
Asante sana kaka kwa kuniheshimisha na kunifanya niwe kwenye kisofa hapa. Kunipa interview.
Show fulani kubwa. Yaani sio mchezo kuwepo hapa.
Kubwa sana mjini, kubwa sana, kubwa sana.
Nafikiri leo wanatoka sana madini ya magari.
Ya, leo tunaongelea sana magari kiujumla. Matengenezo, zinauzwaje kwenye madalali, kwenye garage. Ya.
Na sio magari yote.
Na sio magari yote.
Umechagua magari fulani hivi.
Magari fulani hivi classic, hizi gari za Ulaya, European cars.
Za Ulaya.
Ya.
Okay. Kwa nini Azizi Umeme? Kwa nini Umeme?
Mi jina langu naitwa Azizi Urasa.
Urasa Wachaga.
Hii umeme ya mi Mchaga. Hii umeme imekuja baada ya kuwa katika kitengo cha umeme wa magari.
Ndio.
Mimi binafsi kabla sijawa na garage au sijajulikana julikana, sijawa na mtu wa kuuza magari, ni mwanzo kabisa nilikuwa fundi umeme wa magari. Yeah. Kwa maana nikaitwa Azizi Umeme. Yeah.
Kwa kijana mwenye umri kama wako, umri mdogo kabisa, na kuwa na garage labda mfano kama ya kwako ya Azizi Umeme sio kawaida. Unanielewa? Mimi na mabro zangu yani wanajitafuta sana.
Ndio, ndio.
Japo washajipata, lakini sio kwa umri wako. Unanielewa?
Ndio bro.
Wewe mtaji umepata wapi kufungua garage?
Kwenye swala la mtaji nilikuwa na make sana hela, nilikuwa sio mtu wa kuchezea hela. Na pia nilikuwa nafanya sana kazi kwa uaminifu. Wakati mwingine unafanya kazi, mtu anakupa tu hela, anakupa hela kwa yaani umchaji unaweza kumpa kiasi cha hela unayohitaji akakuongezea nyingine juu kwa sababu umefanya kazi nzuri zaidi.
Wewe sio Dream Mswazi.
Yeah.
Na hiyo passion. Mfano mimi napenda kutangaza. Kuna mwanangu Stubborn, yeye anapenda ku cooperate vitu, yeye anapenda ku manage na yuko vizuri kwenye hiyo sekta. Kuna mwanangu Alsina, yeye ndo director wetu hapa, anapenda kamera. Unanielewa?
Ndio, ndio.
Wewe hiyo passion ulipata wapi?
Yaani mimi, yaani passion nimezaliwa nayo. Yaani mimi toka niko mdogo, niko primary, nilikuwa napenda kutengeneza vifaa vya umeme hivi. Kama nyumbani kwetu nilitengeneza system kama ya solar, umeme ukikatika, umeme na nimetengeneza system yangu, umeme ukikatika tunawasha umeme wangu nyumbani. Kwa muda wote kunakuwa kuna giza nyumbani kwetu.
Kwako.
Yeah. Kwa hiyo nimependa hii issue ya umeme toka nikiwa mdogo sana na nimetembea nayo mpaka sasa hivi.
Wewe
Nafurahi, yaani nafanya kitu ambacho nakipenda.
Hata wasanii pia kuna namna wakifika sehemu fulani huwa wanasaidia na watu wengine wa chini, sio? Unanielewa?
Ndio, ndio.
Tumeona Mario amefika sehemu fulani amemuinua na Chino. Tumemwona Harmonize amefika sehemu fulani amemuinua na Ibra, na wengine walikuwepo wakatoka, unanielewa?
Ndio, ndio.
Wewe binafsi kwenye hiyo shughuli nani alikuinua?
Yaani mimi kama mimi naweza kusema labda nimejitafuta.
Ukajipata.
Nimejitafuta. Yaani nimeishi na ndoto zangu. Yaani niliplani zamani sana nitakuja kuwa na garage, nitakuja kufanya hivi na nikajitahidi kuzitimiza. Yeah. Yaani nimejitafuta toka mwanzo na nilikuwa ni mtu sana wa kumake. Yaani mimi nilikuwa ni mtu, yaani hela yangu ikiwa nimeweka labda benki au wapi au ndani, situmii ovyo ovyo.
Na sekta ambayo labda sema wewe umejiposition wewe ni kwenye magari ya Ulaya, na ni moja ya magari ghali sana, sio? Unanielewa?
Ndio.
Kwa nini umeamua kwenda huko? Kwa sababu mimi naamini leo hii mfano Starborn akuletea gari yake kwenye garage yako, range yake labda ukaiwasha moto, shehe wangu nailipa, sio?
Yeah, ni kweli, ni kweli bro.
Unanielewa? Kwa nini umeamua kuamua kuchagua magari hayo?
Yaani mimi nilivyofika garage nilikutana na gari za Kijapani. Hata garage nilianza kujifunza kutengeneza magari ni hizi gari za Kijapani. Sasa nimetengeneza gari za Kijapani kwangu ikawa kama ni rahisi sana ni kuzitengeneza. Yaani nikaona bado kwa umri niliokuwa nao inabidi nijifunze vitu vingi zaidi, nikahama position, nikahamia kwenye hizi gari za Ulaya ambazo ndo watu walikuwa wanaamini ni gari ngumu. Lakini kwa sasa hivi nimezijua, naona kama gari za Kijapani ni ngumu. Yaani niliona bado kwa ile pressure nilionayo kujifunza, nikimaliza kwenye gari za Kijapani nitakuwa bado sijatimiza malengo yangu. Kwa hiyo nikawaza sasa hivi inatakiwa nifanye kazi ngumu, nitumie sana kichwa nitengeneze hizi gari za Ulaya. Ndio maana nikahamia kwenye hizi gari na ninafanya vizuri sana.
Kila kazi na changamoto yake, si unanielewa? Si wenyewe binafsi, hata mimi pia kuna muda unakuwa huna muda ya kurekodi kipindi, unaongea tu na kameramani wako na producer wako kwamba mwanangu, Tuipeleke siku nyingine, nafikiri nitakuwa poa. Changamoto kubwa ambayo unakutana nayo kwenye magari hayo ni ipi?
Changamoto kubwa kwenye kutengeneza hizi gari za Ulaya. Hizi gari za Ulaya changamoto inakuwa kwenye spare parts. Kuna changamoto nyingi sana. Lakini nitazizungumzia changamoto chache ambazo naona kwangu ni changamoto. Unaweza ukaanza kutengeneza gari ukagundua kuna kifaa kimeharibika, ukakitafuta kwa hapa kwetu ukakikosa. Inabidi kuoda nje, kuagiza nje. Kinachukua muda, unakuta yule mtumiaji wa ile gari ana gari moja, anakusumbua sana, apiga sana simu. Anaona kama anaanza kutafuta, akianza kutafuta akikosa na anaamini kuwa hichi kifaa hakipatikani. Hiyo ndio changamoto kubwa.
Tunafahamu kuna magari yale ya kulenga. Nasikia gari liko Mwanza, unanielewa? Watu wanafunga safari wanaenda Mwanza. Zile athari kubwa ni ipi kwa mtazamaji ambaye anatazama? Labda muda huu anataka kwenda zake Tanga kuchukua gari ya kulenga.
Athari, yani kwenye biashara ya kulenga kuna changamoto nyingi. Gari za kulenga ni zile gari ambazo mtu unanunua kwa bei chini ili uje uuze bei kubwa. Pale kwa unanunua hasa ile unapoenda kununua kwa bei chini, unanunua kwa mtu ambaye ana shida labda au ameichoka gari, hajui thamani ya gari. Kwa hiyo unaenda kununua kwa bei chini, ukija huku mjini unauza bei kubwa. Kwa athari kama athari unaweza ukatumia picha na dalali labda yuko Arusha au wapi. Hii gari inauzwa, lakini ukiangalia kwenye picha unaiona gari nzuri. Yeah. Ukimuuliza gari haijarudiwa rangi au haijafanya nini, kwa sababu kuna baadhi ya vitu kwenye gari vikifanyika gari inakuwa ina thamani ya chini. Kama gari ikibadilishwa rangi inapungua thamani. Kwa hiyo unamuuliza tu vizuri gari wewe unavyoiona imeshawahi kurudiwa rangi au vipi? Yeye dalali kwa sababu anataka hela anakuambia gari haijawahi kurudiwa rangi. Unamtumia labda hela ya kuzuia ile biashara isiuzwe ile gari uiwahi kwa inunue. Unafika kule unakuta gari imerudiwa rangi. Umetumia gharama labda nauli na vitu vingine, unafika gari imerudiwa rangi. Mimi gari sitaki, nataka urudi sasa. Unamfuata dalali unamuuliza vipi mzee, nirudishie hela, mimi narudi gari sichukui. Dalali anakuambia hii hela nimetumia au vipi? Changamoto ndo kama hizo. Wakati mwingine unaweza ukarudishiwa au usirudishiwe hiyo hela uliyotoa.
Hapa mwanzo nimekuuliza masuala ya kulenga magari, ukasema ukafika Mwanza ukuta gari imerudiwa rangi. Madhara ya kurudia rangi kwenye gari ni yapi?
Madhara ya kurudia rangi ni quality ya ile rangi ambayo itakuwa imepigwa kwenye hiyo gari ambayo imepulizwa. Gari ikisharudiwa rangi inawahi kuchoka kulingana na quality ya rangi zinazotumika huko au na vile vifaa vinavyoandaliwa kwa ajili ya rangi. Unakuta vina quality ya chini. Lakini gari ikitoka nje, kwa kule wenyewe wakipiga rangi wanapiga rangi kwa kiwango kikubwa sana. Yaani rangi ikipigwa nje na ikija na gari na ikipigwa huku, hiyo huku inajulikana kwamba hii gari imerudiwa rangi. Kwa sababu ya quality ya vile vifaa vinavyotumika. Kwa huku kwetu hamna hivi vifaa wanaotumia kupiga rangi sio quality kama wanaotumia nje huko.
Tukio kubwa ambalo lishawahi kutokea na huwezi kulisahau kwenye maisha yako kupitia kazi ambayo unaifanya ni ipi?
Tukio kubwa lishawahi kunitokea, kuna kipindi nilikuwa niko na gari ya mteja nimeenda kuchukua, naelekea ofisini gari ikataka kuungua moto.
Gari gani hiyo?
Ilikuwa ni Sport, Range Rover Sport.
Okay. Wapo ambao wanafanya kazi kama wewe, ambao unaifanya.
Ndio.
Wanatengeneza magari kama wewe ambao unayatengeneza.
Ndio.
Kipi kinakufanya wewe kuitwa bingwa wa BMW?
Yaani mimi kwa mimi mwenyewe BMW zikifika garage pale kama ina shida, inatoka bila shida, yani inapona. Na yani mimi nazijua sana BMW, natengeneza BMW na napenda. Na yani kwenye maisha yangu nimebadilisha, mimi ni mtu wa BMW. Kwa maana hiyo mtu akiwa na gari yake BMW inamsumbua sana. Akifika gereji kwangu mimi nitapambana nayo vile ninavyoweza ili ipone, kwa sababu ndo ni gari ambayo naipenda, napenda kutengeneza, napenda kutumia. Napenda watu watumie BMW.
Niliwahi kusoma sehemu fulani kwenye mtandao fulani, watu wakawa wanasema hizi Nissan Dualis zina changamoto, muda mwingine zinawaka moto, sijui unanielewa.
Ndio.
Kwa nini?
Hizi gari kuwaka moto kuna sababu nyingi sana inayosababisha gari iweze kuungua au kushika moto.
Na kwa nini Nissan sana hizi Dualis zilizoingia?
Mara nyingi watu wa Dualis wanapendaga sana kuongeza vitu kwenye magari yao.
Okay.
Yeah. Wanaongeza system nyingine ambazo hazikuwepo mwanzo. Yeah. Mtu anataka aongeze labda taa za chini ndani, taa ndani ziwake, anataka aweke alarm system, aweke taa ziwake kwenye grill, kwenye show grill pale mbele. Yaani anataka aongeze vitu vingi sana kwenye gari. Ndio maana hizi gari zina sasa wale watu wanaotumika kuongeza hivyo vitu, Hawana utaalamu. Unakuta mtu anataka aongeze taa, afati zile taratibu za kiufundi, yani kama anakuwa sio professional, anaunga tu taa waya, yani anaunga waya wa taa sehemu yoyote tu. Kwa hapo atakapounga ikitokea short, hajaweka fuse, hajaweka chochote, gari lazima itaungua tu. Kwa hiyo kama unataka kuongeza kitu chochote kwenye gari, inabidi ujue unataka kuongeza kwa sababu gani na uongeze yani kiprofessional. Yani kama hichi kitu unakiweka, unakiwekea na surface. Kama ikitokea short au ikitokea chochote iweze kukata.
Kwenye maongezi yetu hapa umesema tukio kubwa ambalo huwezi kulisahau kwenye maisha yako, ulifuata gari ya mteja Range ikaleta shida kuwaka moto.
Karibia kuwaka moto ya.
Kwa nini Range pia zina shida hizo?
Katika magari tunayotengeneza, gari yenye sifa kubwa sana ya kushika moto ni hizi Land Rover.
Okay.
Land Rover Discovery na hizi Sport. Hizi Sport zinakuwa na tatizo la kushika moto na kuna sababu kama tatu zinazosababisha hizi Discovery na hizi Range Sport kuanza kushika moto au kuungua.
Okay.
Mara gari hizi Range zinaungua sana.
Tupe faida.
Yeah. Kuna sehemu katika gearbox ya Range au tuseme ya Discovery, kuna tuseme labda kwenye high pressure pump pale nyuma kuna belt pale. Kwenye ile belt kuna njia za waya zinapita pale. Kwenye ile belt wameweka cover wenyewe Land Rover. Ile cover huwa inatoka, inadondoka. Unapotumia gari muda mwingi, ile cover, zile lock walizotumia kuweka pale sio ngumu. Ile lock inatoka. Ikitoka zile waya zinaingia kwenye ile belt. Kwa sababu belt inazunguka. Sasa kama waya mara nyingi zile waya za gearbox, zinapitisha umeme kwenda kwenye gearbox. Zikigusa kwenye belt pale, pale ndo moto unapoanza kuwaka. Na njia nyingine inayosababisha hizi Land Rover kushika moto ni leakage.
Leakage.
Yeah, unakuta mtu anaendesha gari hafanyi service, hajui gari yake inaendelea vipi kwenye engine. So unakuta gari inavujisha oil. Engine oil ikivuja ikiwa nyingi, mara nyingi inamwagikia kwenye exhaust. Ikimwagikia kwenye exhaust ikiwa nyingi afu ukiwa mwendo mkubwa, exhaust ya gari huwa inapata sana moto ukiwa unaendesha gari. Kwa pale ndo moto unapotokea, gari unashangaa inashika tu moto inalipuka. Inaanza kuungua.
Ya tatu.
Ya tatu ni katika system ya hizi wiring za Discovery wameweka waya laini. Na mara nyingi hizi gari walitengeneza kwa ajili yao. Yaani na mimi ninavyofikiria hawakuwaza kama zitaweza kuuzwa kwenye nchi zenye joto kama huko, kwa sababu Ulaya kule ni nchi za baridi. Na zile gari zikiwa kule zina perform vizuri. Zikifika huku zile wiring zake zile zina magamba malaini sana. Kwa wakati mwingine gari imetumika muda mrefu sana kwenye kipindi cha joto, yale magamba yanabanduka, waya zinagusana, inasababisha short, ndio gari inaanza kuungua.
Okay. Kuna watu wanatumia magari na nafikiri hawajui namna ya kuyatumia pia.
Ndio.
Athari kubwa ambayo utaipata kwa kupitisha muda wa service ni ipi?
Kupitisha muda wa service kuna madhara mengi sana. Ukipitiliza muda mrefu sana unaweza kuua hata gari, injini yako au gearbox yako. Yeah. Na athari nyingine pia unaweza kusababisha ajali kama mtu unakuwa uzingatii service, haujui brake pad zako zipo vipi, hujui gari yako ina brake au haina brake. Unaweza kuna siku unaendesha tu gari unakanyaga brake hamna brake. Unaweza kusababisha ajali, unaweza kuua engine. Na kuna yaani kwa asilimia kubwa watu wengi wanapitiliza service, wanaharibu magari yao engine. Sana sana hizi gari za Ulaya zinataka umakini sana. Yeah, wa service, kuzingatia service na vitu vingine. Ndio maana mara nyingi watu wanalalamika hizi gari za Ulaya zinasumbua, zina nini. Na kwa sababu wanalalamika hivyo kwa sababu hawazingatii service. Yeah. Kama ukiwa ni mtu wa kuzingatia service, gari ikikusumbua unaenda garage on time, haitakusumbua.
Vijana wengi sisi hapa tukiongozwa na Dream Mswazi akifuatiwa na Alsina pale, tunapenda kutumia magari yenye CC ndogo, mafuta kidogo, umeme mdogo kwa ajili ya labda bajeti zetu ambazo tunazo.
Ndio.
Wewe ukiwa kama mtaalamu wa magari, unawashauri vijana wanataka kununua gari waangalie nini? Je, hizi CC ni mchongo au unaweza kununua tu 1900 ambayo tofauti na 990 huko chini?
Hizi CC zinachukua nafasi kwa sababu huwezi ukawa una kipato cha chini ukanunua gari inayotumia mafuta mengi. Yeah.
Ukitaka kununua gari lazima uangalie wewe kipato chako kipo vipi, kwamba hii gari inaenda kilomita ngapi kwa lita moja. Ukiwa ni mtu labda wa kuishi hivyo au mtu ambaye unaishi kwa kulingana na uchumi wako, hauwezi kutumia gari inayotumia mafuta mengi afu wewe una uchumi mdogo.
Okay. Kuna hizi timu ambazo zipo sasa hivi. Unasikia mimi timu Passo, mimi timu Teza, sisi timu Crown. Hizi zinaua biashara kwa kiasi gani?
Timu kama timu haziui biashara.
Okay.
Ila timu zinaleta ushindani wa kibiashara na pia timu zinahamasisha watu. Hata watu wa mtaani, kama kwa mfano sasa hivi timu BMW wapo sehemu, watu wengi wanaopita pale watatamani sana nao wamiliki BMW. Kwa wanashawishika, wanatamani nao wawe kwenye timu BMW, timu BMW. Wengine wanaingia kwenye magrupu ya timu bila kuwa hata na gari, lakini wana malengo ya kuja kumiliki hizo gari. Wanataka kuzijua, kuzisoma. Kwa hiyo timu zinaelimisha jamii.
Mjomba wangu Doto alikuja hapa, Doto Magari. Yeye akasema moja ya kitu kikubwa ambacho anakichukia kwenye biashara za magari, tajiri kwenda na fundi wakati wa kununua gari. Yaani gari mpya afu anakuja na fundi. Si uende zako nje kwa Dubai ukanunue gari na fundi wako, si unanielewa?
Ndio.
Mafundi wamekuwa na changamoto kidogo. Nyinyi mmekuwa na changamoto. Inaonekana mnachukua sana mkwangwaro, yani mnarenda sana vipato. Unanielewa? Kuliko ufanisi wenu. Unawashauri nini wafundi wenzako?
Mafundi kuna kuwa na changamoto ya kwa mfano mtu anakuambia umkagulie gari anataka kununua. Kuna kuwa na changamoto ya pande zote mbili.
Lakini gari mpya unakagua nini kaka?
Hizi gari nyingi tunazouziwa huku na ziko mayadi sio mpya. Ni gari ambazo zimeshatumika. Gari mpya labda utaenda kununua Toyota, yaani utaenda kununua Toyota as Toyota kwamba ni mpya unatoa makaratasi. Hiyo ndio huwezi, haina haja ya kwenda na fundi ya.
0 kilomita hizo.
Lakini hizi gari za kununua au kwenye showroom au za kununua mtaani lazima uwe na fundi. Sababu hata showroom zile gari zinakuwa zina kilomita labda zaidi ya 100,000. Kwa huku kwetu zinaonekana ni mpya, lakini kwa wenzetu zimeshatumika sana. Yeah. Na kuna kuwa na changamoto pale ambapo labda muuzaji anataka kuuza gari, mteja anataka kununua gari anatafuta fundi wake. Kwenye biashara pale au fundi anapokagua, labda dalali anataka auze gari kivyovyote vile. Labda unakuta gari ina shida. Kwa hiyo madalali wengine wanakuwaga na nini? Na tamaa labda au mafundi wengine wanakuwaga na tamaa. Anataka labda achukue hela kwa dalali amwambie mteja gari nzima. Au na mteja anataka apewe jibu lililonyooka. Lakini kwa mimi mwenyewe nimejiwekea utaratibu wangu. Kama nikitaka kukagulia gari nataka kununua, nimeweka kiasi cha kukagua gari ili nisiwe na tamaa na ile hela ya dalali. Yeah. Na mimi nitakagua kila kitu kwenye hiyo gari. Hata ukinunua gari utanunua gari ambayo ipo perfect.
Kwa mtu akikutaka Azizi Umeme kwenda kukagua gari inabidi awe na kiasi gani?
Kiasi cha kumkagulia mtu gari anataka kununua ni 100,000. Pia inategemea na hiyo gari yenyewe. Sababu kuna gari nyingine inatakiwa ukague vitu vingi sana.
Mfano Passo.
Passo tunaongea, nitakwambia ni kiasi fulani. Yaani hiyo tutaongea, lakini kuna baadhi ya magari ni kuanzia 100,000 kama Crown, Alphard, Harrier. Yeah.
Wewe ulishawahi kutapeliwa? Mimi binafsi nishawahi kutapeliwa.
Lisha kutaka kutapeliwa.
Ah, sasa tuwe mtu weke, ulishatapeliwa au unataka kutapeliwa kaka?
Nilitaka kutapeliwa. Yaani sijawahi kutapeliwa.
Hakuna kutaka kaka, yeye kuna kutapeliwa au kuna kutapeliwa.
Yaani hiyo nilishtuka ni baadaye, yaani hapa naibiwa hapa.
Ilikuwaje?
Kuna gari nilitaka kununua, kumbe ile gari ilikuwa haina kadi. Yeah. Kwa nimefika, mimi nimepigiwa tu simu na dalali, yule dalali simfahamu. Akaniambia nimepewa namba na mtu, nikafika eneo la tukio nikakagua gari. Nikaipenda gari sana. Tukaelewana. Sasa wale watu walikuwa wapo smart sana. Yaani hauwezi kuwa na wasiwasi kwamba hao jamaa wanaweza wakakutapeli. Yaani matapeli walikuwa wameshajiandaa tayari. Walikuwa kazini. Kwa hiyo nikakagua ile gari nikawa nimeielewa. Twendeni benki. Nikafika benki nataka nihamishe hela. Nikakumbuka hii gari sijakagua kadi. Na mimi kila nikinunua gari, kwa sababu mimi nilikuwa nanunua sana magari na kuuza. Nishanunua magari mengi sana, nanunua bei chini nauza bei kubwa. Kwa hiyo nikakumbuka hii gari imeenda tofauti na gari zangu ninazonunua kila mara. Hii gari sijakagua kadi yake. Nikawauliza kadi, wanaanza kuulizana ulizana. Tukatoka benki tukarudi paka kwenye gari, nikaomba naombeni kadi. Wanazunguka, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku. Na hapo nilikuwa tayari nishajaza form, nimeandika kila kitu ya account number hao jamaa. Nilitaka kadi kwa sababu wale watu nilikuwa siwafahamu. Yaani wote kwenye crew yao walikuwa hata simjui hata mmoja. Na mimi watu wa magari wanauza magari wengi nawafahamu, madalali wengi nawajua.
Na wale walikuwa hawana zile nini za udalali. Yaani wanavyoongea sio kama madalali, yaani ni kama watu wa ofisini. Kwa hiyo nikawa na wasiwasi. Hawa watu mbona wamenyooka sana, madalali hawapo hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku wale jamaa wakakimbia, wakaondoka. Yaani mimi nipo pale tunaongea huku na huku, nikatafuta sehemu nakaa nakula, narudi pale jamaa hawapo. Shaondoka.
Sijui kama nitakuwa niko sawa na research yangu ambayo nimeifanya. Kwa nini Tanzania tunapenda sana kutumia Toyota?
Tanzania watumiaji wengi wa magari wanapenda kufuata mkumbo.
Kumbo.
Yeah.
Okay?
Watu wengi wa zamani walikuwa wananunua gari za Kijapani sana hizi Toyota. Kwa hiyo ikajijengea hiyo sifa. Kwa hiyo watu wengi sana mtu akipata hela kidogo ananunua Toyota. Na pia Toyota ni gari nzuri, ni gari ambazo hazipo, yani hazina mambo mengi. Yaani kwenye gari za Ulaya watakuwekea vitu vingi sana. Lakini kwenye Toyota ipo tu kawaida. Yaani na gari ikiwa ipo haina vitu vingi haisumbui sana.
Okay. Gari nyingi sana ambazo zinazunguka hata hapa Dar es Salaam nyingi ni kuanzia mwaka 2010 kushuka chini. Nitakuwa niko sawa?
Upo sawa bro.
Changamoto gani huwa mnaipata wakati mnaenda kukagua gari ya mwaka 2023, 2020?
Changamoto ya kukagua gari ya 2020, 22 labda. Changamoto kubwa inakuwaga ni kutokuijua ile gari au kutokuwa na uzoefu nayo. Unaweza ukawa unakagua vitu vya gari ya 2010 kwenye ile gari, kumbe inabidi ukague vitu vingi zaidi, maana imebadilika, wameongeza vitu vingi na ipo tofauti na gari za miaka ya zamani. Yeah. Na ukiangalia kwa kusema ukweli, hamna mtu ambaye anajua kila kitu. Huwezi kumletea mtu au fundi yoyote gari ya 2023 ukamwambia nitengenezee hii gari bila kuisoma. Na pale inampasa labda mtu ajiandae. Kama anajua unakagua gari fulani, uisome kwanza, uijue hii gari inasumbuaga kitu gani na kitu gani. Hata wakati unaenda kukagua, kwa sababu wewe ni fundi, unaenda kukagua vile vitu ambavyo umevisoma.
Inawezekana ukawa wewe ni fundi wa BMW, magari ya Ulaya, lakini unatumia IST kaka, Toyota. Unatumia gari gani?
Mimi pia natumia BMW, lakini sio kwamba ndo gari ambayo naipenda. Sio kwamba ndo gari ambayo naitumia muda wote. Naitumia kwa sababu naipenda na nikipata mteja naiuza.
Gari yako wewe ambayo unaipenda ni ipi?
Gari yangu ninayoipenda bado sijafikia kiwango cha kuinunua hiyo gari. Yaani nikifikia kiwango cha kuinunua hiyo gari nitainunua.
Azizi Umeme, asante kwa elimu ambayo unaendelea kutupa. Nafikiri kama nitakuwa nakosea kaka niambie, maana mimi magari sio vitu vyangu sana. Mimi sio Salim.
Sawa sawa.
Kuna hizi Mark X, kuna Crown, kuna Brevis. Zote zinaweza kuwa zina CC sawa. Unanielewa?
Ndio bro.
Lakini Brevis wanaipalawama sana. Bwana inakula sana mafuta. Bora una Crown kuliko, lakini CC sawa kaka.
Yes, sisi zinakuwa ziko sawa.
Kwani lawama nyingi ziko kwa Brevis? Nini shida?
Brevis kama Brevis wenyewe walivyoitengeneza, system yake ya mafuta ipo tofauti na labda na Crown au hiyo Mark X. Yaani zinatofautiana, system ya mafuta ipo tofauti. System ya mafuta ya Brevis inatumia zile labda tuongelee injector. Zile injector ndo zinasababisha gari itumie mafuta mengi. Na hizi Brevis walivyozitengeneza na inaonekana labda walikosea zamani. Lakini zile gari zikitumika muda mrefu, zile injector, ndani ya injector kuna raba, zile raba huwa zinakauka. Zikikauka gari zile injector ndo zinafanya kazi ya kutoa mafuta kwenye engine. Zinatoa mafuta mengi. Kwa mafuta yanakuwa yanamwagika mengi kwenye engine. Ndio maana baada Brevis ikiwa mpya inatumia mafuta kidogo. Ikitumika baada ya muda mrefu ndio inaanza kula mafuta.
Okay. Binafsi mimi naweza kunishauri ninunue gari ya namna hii. Unakuta mtu dalali anapost gari mtandaoni anakuambia gari ilikuwa ni ya mdada, ila usije na fundi, gari milioni 4. Kaka, uliona wapi gari milioni 4? Kuna watu wanazitaka hizo gari kaka. Neno moja kwao.
Kwenye swala la bei sasa inategemea na gari yenyewe. Kama gari ina thamani ya kuuza milioni 20 ikawa inauza milioni 4, hapo lazima utadoubt kwanza. Lazima uende na fundi.
Kaka, kuna mtu alikuwa anauza gari ya milioni 6.
Hiyo changamoto. Inawezekana gari labda hiyo Harrier imeua engine, na engine za Harrier ni bei kubwa sana. Tofauti na hizi gari nyingine za Kijapani.
Hapo awali IST, hizi gari za IST walikuwa wanasema ni gari za kuhonga.
Ndio.
Unaelewa, gari fulani za wadada, wanatumia wadada, sio kutumia wewe mwanaume sijui nini, yakawa maneno mengi.
Yeah.
Lakini sasa hivi zimepanda thamani. Unaelewa? Watu wanazinunua sana na bei yake unaweza kanunua IST, yani bei ya IST na BMW zikawa sawa, lakini watu wanachukua IST.
Yeah, zimepanda sana. Watu wengi wanatumia sana hizi gari. Imepanda yeah.
Sifa kubwa ya kupanda thamani ya gari ni ipi?
IST ile gari ilivyotengenezwa, yani ile yani haifanani na gari nyingine yoyote. Yani kimuonekano pia kimatumizi, IST ni gari nzuri ambayo ni ya kama ni mtu na uchumi wa chini unaweza kuimiliki na ukaitengeneza au ukatumia ukaweza kuitumia kama kuweka mafuta, maana inatumia mafuta kidogo. Pia thamani ilipanda kulingana na mahitaji. Watu wengi sana walikuwa wanazinunua zile gari. Na hapo zilipokuja zile labda zile labda biashara za nini za usafirishaji au biashara za tuseme labda Uber au Bolt, hizi IST ziliuzwa sana, ndio maana zimepanda thamani, zinauzwa bei kubwa. Kwa sababu IST ni gari ambayo ni ya bei ya kawaida, hata kutumia unaweza kutumia service, yaani kwa mtu ambaye ana kipato cha chini anaweza kumiliki IST.
Okay. Na sasa hivi kumekuwa kuna kasumba ya watu wengi kutumia gesi tofauti na mafuta. Kwa nini gesi?
Kwa mimi mwenyewe, mimi kama mimi mwenyewe binafsi siamini gari ikiwa inatumia gesi inaweza ikaperform vizuri kama ikiwa inatumia mafuta. Yeah. Kwa kulingana na teknolojia hiyo gari ilivyotengenezwa. Gari za sasa hivi ikitengenezwa miaka hii ya sasa hivi ikiwa inatumia gesi nitaiamini. Lakini zile gari zilitengenezwa kwa ajili ya kutumia mafuta, alafu nalazimisha natumia gesi. Na lawama nyingi kwa watu ambao waishawahi kufunga gesi kwenye gari zao, watakwambia tu ile gari kwenye mlima haina nguvu. Wenyewe walitengeneza hiyo engine kwa ajili ya kutumia mafuta. Kutumia gesi, yani unaenda tofauti na manufacturer wenyewe.
Na nyie watu wa umeme inawapa challenge gani?
Gari zinazotumia gesi, mtu baada ya kufunga gesi anaanza kulalamika gari haina nguvu. Kwa sababu kwanza ukiangalia ile gesi wanapofunga, mtungi umewekwa kwenye buti. Kwenye buti imechukua space yote, mtu hana sehemu ya kupakia chochote. Alafu kingine gari inakuwa nzito kwa sababu imebeba mzigo wa gesi. Pia ni inaweza kuleta madhara au inaweza kusababisha shida pale mtu atakapopata ajali. Kwa mfano gari imebeba gesi, alafu mtu akaja akagonga. Yaani kwa mimi mwenyewe siamini gari ikitumia gesi ni salama sana.
Sasa hizi ni stori za vijiweni, sijui kama zina ukweli. Wanasema watakununua Vitz new model, zinazingua hizo, bora zile old. Watakununua ST new model, zinazingua, bora zile old. Kwa nini? Haya yanatokea wapi yote?
Unajua kwenye kununua labda tuseme labda Vitz old model na new model inategemea na matumizi yako. Hauwezi kununua zile Vitz new model wametengeneza model tofauti zenye uwezo tofauti. Nyingine wametengeneza yenye engine ndogo, nyingine zenye engine kubwa kulingana na matumizi. Sasa kwa wabongo wengi kwenye elimu ya magari, wabongo wengi hawana elimu ya magari. Mtu anategemea hiyo Vitz yenye engine ndogo au anapiga nayo trip za Mwanza, sijui Dar, Mwanza wapi. Ile gari kumbe ilitengenezwa kwa sababu tu ya matumizi ya kawaida sana, labda unataka kwenda labda sokoni au wapi, sehemu zile trip ndogo ndogo. Kama ukitaka gari ya kupiga masafa hayo inabidi, yaani kikubwa wabongo wengi wa Tanzania wengi hawana elimu ya magari. Kwa hiyo wanategemea anunue gari ya engine ndogo apige masafari na nini, ndio maana zinasumbua.
Okay, pia naomba utoe elimu hapa. Kuna watu wanafanya safari na gari zao, lakini unasikia nimefika zangu Korogwe hapa bwana, tairi imetoka, au nimefika Moshi hapa injini imezungusha. Nini ambacho unatakiwa kuzingatia hasa?
Sasa hao ndio wale ambao hawazingatii service. Yeah. Kama mtu anataka kusafiri lazima uhakikishe gari yako iko sawa. Mi hapa mtu yeyote akinipa gari yake, hii hapa nina Dodoma, lazima niingie garage nikague kwanza hii gari naweza kufika nayo Dodoma bila kunitokea shida yoyote. Nitakagua vile vitu vya msingi ambavyo vinaweza vikanisumbua njiani au vile vitu ambavyo vinatumika sana wakati naendesha gari kwenye safari ndefu. Yeah.
Wewe ni bingwa wa BMW na dadangu Niffer anatumia BMW. Na wakati ukagua lile gari wewe ulikuwepo.
Ndio bro.
Unaelewa kama fundi kwa unakagua.
Yeah, nilikuwepo nakumbuka.
Unanielewa? Na ni moja ya wateja zako wa karibu sana. Lakini sasa mbona nyinyi kama mna ukaribu sana, yani huo uteja na fundi mbona kama umezidi yani? Sio kama wa Stubborn na Dream.
Mbona hamna ukaribu wowote sababu ile ni kwa mimi mwenyewe ni mteja wangu na mimi na wateja wengi sana wa BMW, sana sana wadada wengi sana. Naye ni mmoja wapo kati ya wateja wangu wa gereji kwangu. Na mimi sina ukaribu naye sana ila na ukaribu na gereji yangu. Yeah.
Asante kwa muda wako kaka.
Shukrani sana bro.
Ukipata nafasi tena kuja kutoa elimu kwenye Kisofa, karibu.
Asante sana kaka.
Pandisha mguu wako hapo juu. Sasa huo mguu ambao umeuvaa unapatikana Kariakoo kwa fundi miguu kwa gharama nafuu mno.
Sawa sawa. Ah,
Unavaa namba ngapi, Sheikh?
Mimi navaa 43.
43. Mimi nitakuletea kama zawadi kutoka kwa fundi miguu.
Shukrani sana bro.
Au sio?
Shukrani sana bro.
Kisofa.